Ni wazuri wawahi, yani wanawahi, watu wanawahiwa, wanakuposti.
Oh.
Huyu baba hajali familia yake, huyu baba. Unajua ukishaitwa baba lazima urudi chini. Kwamba huyu baba yani Ah, wow, sure.
Hajali familia. Hiyo lazima uwe mpole kidogo.
Of course, na moja kati ya kazi za Alikiba ambazo mimi nishai kumshuhudia Isha Mashauzi akiziimba ni hii Mapenzi Yana Run Dunia. Wakati namwambia Sama icheze, nilikuwa natamani aipige, aiperform. Yani
Asa vitu kwani vinashindikana? Headphones ziko hapo. Zile raha ambazo huwa unawapa wateja wako kwenye shughuli zao hususan harusi, unapowachapia hii Mapenzi Yana Run Dunia, nafikiri tuwasalimie kupitia hiyo. Sama tunaomba biti. Isha tunaye tunatamba naye. Isha si wetu.
Mashauzi.
Tunaye tunatamba naye.
Mashauzi.
Isha Mashauzi tunaye tunatamba naye.
Mashauzi.
Umempa headphone? Mpa na headphone.
Headphone, chukua hizo hapo, chukua hizo hapo Swaiba.
Ziko hapo. Ehe, tuishi hapo. Tuwasalimie wananzengo ambao mara nyingine huwa wanakuwa wateja wako kwenye harusi, na Mapenzi Yana Run Dunia ndo burudani ambayo pia huwaga unawachapa nayo.
Ehe.
So unasikia hiyo beat? Unaisikia vizuri eh?
Yes.
Tuondoke.
Sikata yule mwenye wivu ndiyo mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vinuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunza. Unadhani lawama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya kwa kudhani ya kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki yangu. Haya ulofanya leo, ukifika kesho utajibu nini kiama?
Utajibu nini?
Wanileta mapendo ni kama kioo aliyokupa niliyaona. Kadhani na kusaliti tukakokera mimi na yeye, na wako wivu ukadiriki kumwacha jiwe.
Ukadhani nakusaliti nakuwa mimi na yeye. Kadiriki kumwachaji we.
Kwa nini unatema bigiji kwa karanga ya kuonjesha?
Kwa karanga zako kwa nini?
Wajua wanawake tukipenda huwa tunapenda
Ah ah.
Penzi na dunia, penzi na run dunia, penzi na run dunia, penzi na run dunia.
kwe pesa na dunia, pesa na dunia, dunia, ah, dunia, pesa na dunia, pesa na dunia.
Run dunia. Run dunia.
Mapenzi yanavuruga, usifanye mchezo.
I wish to know mapenzi ya kwako wewe na Mapenzi Yana Run Dunia ya Alikiba yalianza vipi? Nini chanzo cha wewe kuupenda wimbo wa Alikiba Mapenzi Yana Run Dunia?
Of course ni nyimbo ambayo inazungumzia vitu vya kweli. Sometimes mtu anaweza akawa na rafiki lakini wewe ukamwacha mtu wako kwa sababu ya rafiki aliye naye, lakini ndio maana anasema yule mimi alikuwa rafiki yangu tu, lakini wewe umediriki kumwacha mpaka ajiue. Kwa hiyo kuna muda mapenzi yanahitaji userious, lakini kuna muda mapenzi yanahitaji uwe charming ili mwenzako aweze kukuelewa.
Alright.
And sometimes unatakiwa umwambie mtu ukweli for the first day ambao mnakuwa mpo pamoja kwamba mimi ni mtu wa aina hii. Of course kama mimi mtu wangu anajua ni mtu wa masiara. Yani sasa yeah, mimi yoyo yani yeye anaweza akawa yupo hapo na nikamtambulisha nikamwambia huyu hapa boyfriend wangu.
Ah, ulishamwambia kwamba mimi hapa ni mtu wa masiara. Sorry, hapo
Ukamtambulisha yani
Ushanielewa, hujataka kunielewa.
tuelewane vizuri.
Si let's say niko na J.
Nimekuelewa lakini nataka nielewe vizuri. Na JR, eh?
Alafu yeye ndo mtu wangu.
Afu Sama unamwambiaje?
Alafu Sama namwambia huyu boyfriend wangu.
Unamwambia JR kwamba Sama boy.
Namwambia yeye huyu boyfriend wangu.
Ukiwa na maana gani sasa?
Unajua sisi ndo tunachukulia boyfriend ni vibaya. Boyfriend ni rafiki yangu wa kiume. Yeah, lakini unapomtambulisha mtu ni lazima umueleweshe kwamba huyu ni boyfriend wangu.
Ah, kweli.
Kuna mawili. Boyfriend si lazima mfanye mapenzi.
Okay.
Anaweza kawa ni mtu ambaye anakuelewa zaidi ya mtu wako ambao mnalala naye. Yaani huyu Sama ananielewa sana kuliko JR.
JR, eh.
Ni kwa sababu huyu ni rafiki yangu. Kwa kuna mazuri yangu anajua, kuna maumivu yangu anayabeba, kuna muda yeye anahisi kama yuko na mtu wake kutokana na kuwa na mimi. Sijui kama exactly.
Vile ambavyo mko karibu eh. Sasa
Sasa ninapomtambulisha huyu boyfriend wangu kuna mawili. Nataka nimtege, nimwangalie, je, anaweza kuhimili hiyo mikiki au ndo yeye ndo sawa na wale ambao wanaacha watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi.
ya marafiki.
Yeah.
Alright, kwa unakuwa unampima kwamba anaweza kuhimili marafiki zako wa kiume.
Exactly. Kwa sababu mimi tokea nimekuwa na marafiki wengi wa kiume kuliko wa kike.
I said, lakini huyu Ah.
Mimi nikikwambia huyu shogangu na kuongopea.
Isha, acha mambo yako bwana, acha.
Wallahi.
Yaani kwamba wewe pamoja na mipasho yote mataarabu sasa umbea unachamba umbea na nani?
Wallahi. I'm telling you. Mimi before sijakuwa mwimba taarab nilikuwa ni mshabiki sana wa Miss Ellie Dabrati.
Hip hop. Ah, staki, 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 staki.
That's why. Hiyo ndo nakupa. So, yani ni maisha ambayo nimekuwa nayo. Mimi hata nyumbani kwetu akija watu jioni tunakaa kwenye baraza hivyo watu wanafikiri, "Ah, huyu mbona mtoto wa kike yuko na wanaume watupu?" Yani ndio maisha ambayo nimekuwa nayo.
Nini kilipelekea?
Na ndio maana mimi nimekuwa Kariakoo, lakini huwezi kupata historia yangu mbaya yoyote kupitia Kariakoo.
Kwa sababu ulichagua marafiki wa kiume.
Yani mimi nilichagua marafiki wa kiume kuwa nao.
What the source?
Kwa mimi kuwa na Sam nikawa naye na tukalala pamoja kwangu ni easy.
Kweli?
Ilikuwa of course.
And nothing happened.
Mnalala usiku mpaka
Yani mnalala pamoja, nothing gonna happen.
Tunalala
Hakuna kitu kinaenda kutokea.
kwa sababu kwanza Sam ananichukulia mimi ni mtu wake, ni rafiki yake, ambao hata nikiwa na machungu yangu namuelezea yeye pengine kuliko hata nitakavyokuelezea wewe ambaye ni Mr.
lakini hiyo unaweza
wangu.
lakini unajua unaweza kumfanya mpenzi wako akawa hivyo. Hujawahi?
Ndio hapo tunaporudi kwenye nyimbo ya Alikiba.
Mapenzi yana run dunia.
Yes, kwa sababu unatakiwa umjue mtu wako alafu utengeneze trust kwamba hawezi kufanya kitu hichi. Yaani ni kiasi kwamba hata akiambiwa bwana tumemkuta Isha anaingia guest fulani, ambia okay, yule rafiki yake. Tengeneza hiyo trust kwenye moyo wako, kwa sababu si kila mtu anapenda kucheat na si kila mtu anapenda kumpa mwenzake maumivu.
Sure thing.
Kutokana na maumivu tuliopitia, si kila mtu anapenda kumuonyesha mwenzake alichokipitia.
Ikiwa vice versa sasa, mwana anakuja na pugi, anakuambia hu girlfriend wangu.
Yeah.
Ya, hapo sasa hiyo yako tumeielewa.
Sasa yeye asitumie girlfriend, atumie cousin.
Hii mkuki kwa nguruwe. Kwa sababu wewe umeona kwamba na the same, kwamba kuna demu fulani hivi ambaye anaelewa,
Ni rafiki yangu.
Sasa let me tell you something.
yani anaelewa hizo okay.
Let me tell you something very clear and simple. Wasichana wengi hawajui matumizi ya urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Hivi ni wasichana ndo hawajui ama wanaume?
Hapana, wasichana wengi exactly.
Kweli?
Akimwona fulani ana pesa, mwanzo anaanza kuwa rafiki yake. Lakini akiona anamudu kumpa Amina, anamudu kumpa Jacqueline, anamudu kumpa fulani, anawish kwa nini na mimi nisipewe? Si unanielewa?
Kama nani?
Yaani yeye si mshikaji. Umetolea mfano wa Sam, angalia. Sam si mshikaji wangu. Kwa mimi ninavyoona Sam anamtreat mtu mwingine wakati mimi ni rafiki yake tu. Kwa mimi natamani ile treatment niipate kutokana na Joseph, mimi anitreat vizuri, ambaye ndo boyfriend wangu mimi.
Ambaye ndo boyfriend wako wewe.
Ndio maana nakwambia wasichana wengi hawajui kutumia matumizi ya marafiki wa kiume wanapokuwa nao.
Kwa bora wewe makazini.
Kwa hiyo kwa kifupi tunafunga mjadala kwamba wewe unaweza kumwambia huyu ni boyfriend wangu, yeye aishie kwenye kazi, asivuke.
Lakini kwa kazi asivuke mipaka.
Akivuka kwenye girlfriend tu, ni mtiti.
Kwa sababu unajua cousin ana uwezo wa kubadilika muda wote. Cousin wake hatakuwa na moyo kama mimi. Yaani mimi nimeshajitune hivyo kwamba mimi wanaume, mimi wavulana ni marafiki zangu. Hata mimi hata ukija kwa mashabiki, ukija kwenye wateja wangu wa chakula, wanaume wengi ndo wananiletea wake zao.
Wanaume wengi ndio wanakuletea wake zao
Wanaletea. Tena mtu anasema kabisa, Isha, hebu mfundishe wifi yako kupika.
kuliko wanawake kukuletea waume zao.
Exactly.
Kweli.
Ni kwa sababu ya wivu au hofu kama ambayo uko nayo wewe?
Wallahi. Ndio hii ninachokwambia kwamba si kila mwanamke anaweza kamudu kuwa rafiki na mwanaume.
Lakini mwanamume anaweza kumudu kuwa rafiki wa mwanamke.
Exactly. Kwa sababu anatengeneza mipaka. Na mpaka ukiona mwanamume amekiuka ile mipaka, ina maana mwanamke alikaribisha.
Ndo chanzo.
Aha. Kwa sisi ni wadhaifu kumbe kweli.
Nakwambia.
Mimi nilikuwa nasikia tu wanaume ni wadhaifu nikawa siamini. Kumbe leo unanithibitishia.
Wadhaifu kwa sababu tayari si unataka kumuonyesha kwamba huyu ananichukuliaje yani.
Kwa maana atanichukulia mimi yani namna gani vipi yani?
Yani afu nikitoka hapa nisipofanya chochote kitu, huyu lazima ataenda kumtolea yule pale mbona ankali.
Ataniona anko fulani.
Aise.
Kwa hili ni sio yangu kirahisi rahisi.
Yeah.
Ushawahi kukutana na hiyo scenario?
Of course.
Ilikuwaje?
Ya mimi kumtaka mwanaume ambaye ni rafiki yangu, hiyo haijawahi kunitokea.
Ila rafiki kukutaka wewe?
Wapo, lakini mara nyingi wamekiuka misingi, lakini mimi nawarudisha kwenye misingi.
Ambao pia walikiuka misingi ya urafiki. Kaeni humo.
Exactly.
That's so good.
Na ninao marafiki wengi wa kiume.
Walikuwa wanakubali
Na mpaka leo no, yani anakuwa rafiki yangu, anakuja anatengeneza huo karibu, anahisi mimi naweza nikavuka mipaka ambayo tumeweka,
Na mnakaa.
ukawa mpenzi wake.
lakini mimi nimeshajiwekea kwamba huyu akiwa rafiki yangu anabaki kuwa rafiki yangu. Lakini mwisho wa siku akishakuleta ile mipaka, mimi namwambia asikiliza bwana, wewe rafiki wangu. Na mwisho wa siku analetea yeye demu.
Wakibaki kwenye wifi yako tena.
Huyu wifi yako. Na hiyo ndoa ama hayo mahusiano, mimi ndo nakuwa cancel.
That's so good.
Kweli unaenda kama usiku unapiga miguu unaenda kama kungwi.
Acha bana. Somo.
Tubaki kwenye msosi. Unajua kwanza hongera sana kwa sababu unafanya kazi nzuri, lakini pia kuna kitu kimoja unanistaajabisha sana.
Asante.
Tukizungumzia wasanii wapishi tutakuzungumzia wewe, Shilole, Esha Buheti kwa haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimzungumzia Shilole na Esha Buheti kuna mtiti. Kuna time unaona kabisa kama hivi wakikutana sasa wanaweza kukunjana mashati hivi ikawa noma, ila wewe umekaza kwa mbali.
Yaani hau deal kabisa na drama za aina hiyo.
Tamtamu ile inaondoka.
Yani unawezaje kuihandle hiyo?
Alhamdulillah.
Unawezaje kuihandle hiyo bila kujichanganya kwenye zile drama zile?
Ukija kwenye kazi yangu muziki ushawahi kuona drama?
Binafsi hapana.
Sometimes inatokea.
Hapana.
Ngoja nikumbuke.
Ipi?
Tuendelee kwanza kwenye msosi.
Yeye anakumbuka.
Mimi tuendelee kwanza
Wewe unakumbuka.
Tubaki kwenye msosi.
Kwa
Mafai anasoma. Muda wote ule nitakukumbusha.
mimi ni mtu ambaye kwanza nachagua kuishi vile ninavyotaka. Afu sio kila kitu nakibeba. And I believe in kujituma, heshima na kufanya kazi kwa bidii. Na naamini sana kwenye hilo jambo. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kugombana na mtu yoyote, sioni sababu ya mimi kutafuta trending kwa sababu ya kumfanyia dhihaka mtu fulani. Sioni sababu kwa sababu mimi nimeanza kufanya biashara ya chakula, nadhani hata wao bado hawajaanza.
Kweli?
Nakwambia.
Unajua hii exclusive kwangu hii.
Unajua jengo la NSSF lililopo pale Posta, I mean, Akiba.
Pale pale ndani kidogo.
Hilo makao makuu. Lile jengo wakati linajengwa mamangu alikuwa anauza chakula pale. Allahumma fil yeah.
Marehemu mama.
Alikuwa anauza pale chakula. Na alikuwa ananiambia kabisa beba. Wakati huo natoka shule naenda pale napeleka wali, ugali tunauza, na wateja wakitaka chakula mimi ndio nilikuwa mkorofi sana. Chakula kina ugali upo. Sisemi wali kwa sababu wali ukibaki tutakula, na ukibaki ugali mamangu ule ule ugali ule ana umix by ugali mwingine unga ana umix mix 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 afu unakuja kuwa ugali tena.
Anatengeneza mnakula nyie.
Of course mamangu alikuwa mkaksi kidogo. Lakini naamini hizo nini zake ndo zimekuja kutupeleka sisi kuwa strong.
Strong.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimeuza chakula pale. Nimekuja kuacha, nimemaliza shule nikawa nauza kachori, bajia miezi ya Ramadhani msikiti wa Manyema Kariakoo.
Kariakoo pale.
Nimetoka hapo nimeenda kuishi Zanzibar. Zanzibar nilikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa napenda kufanya biashara ya chakula. Still nilikuwa naamka asubuhi napika chapati za maji, chapati za kusukuma, naenda kuzipeleka darajani. Jioni napata pesa yangu, ndipo nikampata mume. Nikaolewa.
Kwa bajia. Ulikuwa unasema nini? Bajia zinakupa mume.
Kwa nikarudi.
Sema ndugu yangu bajia zinakupaje mume?
Kwa pale pale nilipokuwa nimeolewa nikamwambia mume wangu mimi siwezi kukaa bila kufanya biashara ya chakula. Kwa hiyo utawezaje kujimix mambo haya? Naambia usijali, niachie mimi. Kwa hiyo nikawa napika chakula nyumbani, napeleka kwenye majengo ambayo wanajenga mafundi kama ambavyo mamangu alikuwa akifanya. Kwa hiyo nikawa nauza chakula.
Zanzibar.
Unataka wali na nini, na watengenezea na wapelekea kwenye vinini vile. Jioni naenda kuchukua pesa yangu kwa mafundi. Nimerudi Dar es Salaam kabla sijaanza mziki. Nimeshaachika, nimerudi na mtoto. Kabla sijaanza mziki, nimeendelea kuuza chapati Kariakoo, mabasi ya Msasani ndio ilikuwa nyumbani kwetu. Nauza wali pale nje.
Iko.
Historia ni ndefu.
Nimetoka hapo nimekuja kuanza maisha ya muziki. Nikasema siwezi kuacha biashara ya chakula. Still nilikuwa nauza nyumbani.
Wakati nilitena moyo.
Wakati niko nyumbani nauza hivyo, huku naimba usiku, mchana nikiamka nachukua oda. Wapi? Na watu wengi wanakuwa wanakuja kufuata pale. Mwezi wa Ramadhani, watu wanaonijua mimi wanajua. Mpaka mwezi wa Ramadhani iftari nilikuwa nauza nyumbani kwangu.
Imagine. So tutakuja kumalizia
2023 ndo nikarudi kuanza rasmi kutafuta sehemu.
ya kuuza.
Hapo kwenye bajia zilivyompa mume tuanzie hapo.
Tunarudi hapo. Tunaingia sala pili, tutarudi hapo. Huyo mume alikuwa anapenda mapishi ya bagia ama alikuwa anapenda kitu gani?